Tena Jehova, nakuita tena Jehova, nakuita tena Ebeneza, nakuita tena Ebeneza. Yesu nakuita, e Baba nakuita, e Yesu nakuita, e Yesu nakuita, e Baba nakuita. Jemedari. Yesu tunakubariki. Bwana tunakuinua, Jehova tunakubariki sana. Yesu tunakuinua Bwana. Baba, tunayo furaha kubwa mno mbele za uso wako tena Baba, kuwepo mahali hapa.
Wengine hatuna wa kutuwekea dhamana, wewe ndiye mdhamini wetu. Wengine wana madaktari wao si Kristo, sisi daktari yetu ni wewe pekee. Wengine wana matumaini Bwana, sisi tumaini letu ni wewe pekee. Angalia mioyo, angalia mioyo, angalia mioyo, angalia mioyo, angalia mioyo, angalia mioyo. Paulo anasema hawa wanataja magari, wale wanataja farasi, sisi tunakutaja wewe. Paulo anasema hawa wanataja magari, wale wanataja farasi, sisi tunakutaja wewe. Daudi anasema nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Angalia Baba. Daudi anasema nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Angalia Baba. Paulo anasema kama nilivyokwisha kutumaini ya kwamba sitaaibika kamwe nikiwa na wewe. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amekutazama wewe. Angalia tunavyokutegemea Baba, angalia tulivyo na imani kwako, angalia tunavyokutazamia Baba, angalia tunavyokutegemea Jehova, angalia ulivyotuzingira Baba, angalia ulivyotuzingira Baba, unavyotuwezesha kuishi salama duniani. Angalia ulivyosimama upande wetu Baba, na uangalie tunavyokungojea tena. Nafsi yangu yakuonea Daudi alivyosema ya kwamba nafsi yangu yakuonea shauku Baba, kama ayala yatamanivyo maji. O Jehova Mungu wetu. Daudi anasema kama mlinzi aingojavyo asubuhi, ndivyo akungojavyo Bwana na nguvu zako. Kama mlinzi anavyoingoja asubuhi, ndivyo yeye alivyongoja msaada wako. Kama mlinzi anavyongoja kuche haraka, ndivyo alivyongoja hekima yako. Kama mlinzi alivyongoja asubuhi Baba, ndivyo alivyongoja hekima yako. Na sisi sasa tunakungoja. Ebeneza, shusha neema yako ndani yangu, shusha mkono wako kwenye maisha yangu. Ebeneza Jehova, angalia tumaini nililonalo kwako, angalia imani nilionayo kwako, angalia moyo wangu ulivyo mbele zako, angalia vile ninavyokutegemea Baba, angalia vile nilivyo na
Imani halisi haiogopi mazingira magumu. Unayeogopa mazingira magumu ni wewe. Ungekuwa na uwezo mzuri, ungenisaidia kumwambia jirani yako kwamba unayeogopa mazingira magumu ni wewe.
Unayeogopa mazingira magumu ni wewe.
Imani aliyoileta Kristo
Imani aliyoileta Kristo
haiogopi mazingira magumu.
haiogopi mazingira magumu. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unayejiona hujasoma ni wewe, lakini imani aliyoileta Kristo haikuoni kwamba wewe hujasoma.
Unayejiona kwamba historia ya maisha yako ni mbaya ni wewe, lakini imani ambayo Yesu aliileta ya kukufanya unakuja kanisani kila siku ni imani ambayo haiogopi wewe kwamba hujasoma.
Ndio. Amen.
Siku za karibuni nimekuwa nikiongea hivi, kazi ya imani sio kutupeleka mbinguni tu. Cha kwanza ni kubadilisha maisha yetu. Cha kwanza ni kukufanya ufike mahali ulidhani haiwezekani kufika. Ni kukufanya ufanye mambo ambayo ilikuwa ni kama haiwezekani kuyafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati nimeongea maneno haya ambayo ndio faraja ya wengi. Imani itakayokupeleka unayoiona itakupeleka mbinguni tu, hata mwenyewe utaiacha.
Kweli kweli.
Kwa sababu imani iliyowapeleka watu mbinguni iliwabadilisha sana duniani.
Amen.
Iliwafurahisha sana duniani.
Amen.
Iliwanufaisha sana duniani.
Kweli, amen.
Iliwapandisha sana duniani. Ilibadili maisha yao sana duniani. Na sikwambii iliwapa hela, hapana. Imani sio lazima ikupe hela, ila imani inaweza ikakuweka juu ya mwenye hela.
Amen.
Haleluya. Imani sio lazima ikupe hela, ila imani inaweza ikakuweka juu ya mwenye hela. Imani sio lazima ikupandishe cheo, ila imani inaweza ikakuweka juu ya mwenye cheo.
Amen.
Imani ambazo mumezisikia karibuni hapa zinasema njoo tukuombee upate cheo, ni imani za kishetani, ni imani zisizotokana na Biblia. Imani inayotokana na Biblia haiogopi wewe kutokuwa na cheo, inaogopa wewe kutokuishika imani sawa sawa, kwa sababu imani ukiishika sawa sawa itakutambulisha sawa sawa, itakushika sawa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Narudia tena title hii, nimekuja kuongea aina ya imani inayoweza kukufanya ukastawi mahali popote. Aina ya imani itakayokufanya usiogope wenye cheo. Aina ya imani itakayokufanya usiogope matajiri.
Amen.
Aina ya imani itakayokufanya wenye cheo wakakuogopa wewe. Aina ya imani itakayokufanya matajiri wakikuona wakatetemeka mbele zako. Yenyewe sio lazima uwe na cheo, ila ni vema sana yenyewe inaangalia umeishikaje. Waswahili wanasema kitunze kikutunze.
Ndio. Amen, amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wanasemaga imani ya kwamba njoo upande cheo ni imani ya mataira.
Sawa.
Ni imani ya mataira. Kokote unakowasikia wanasema njoo upate mchumba, njoo upande cheo, njoo upate kibali, ni imani ya mataira. Imani yenyewe kabisa kabisa haitaki lazima uwe na cheo. Yenyewe popote ulipo na vyovyote ulivyo, umesoma haujasoma, ukiishika sawasawa, ina uwezo wa kukufanya kuwa moja ya viumbe wenye thamani zaidi duniani. Wala haihitaji uitwe mtume na nabii, wala haihitaji uitwe mchungaji. Inahitaji tu uishike sawa sawa. Wako watu nitakusomea hapa, wako watu nitakusomea hapa, hawakuitwa wachungaji, hawakuitwa mitume na manabii, hawakuitwa shemasi wala mzee wa kanisa, lakini walikuwa moja ya viumbe wazito sana kwenye imani, wazito sana, wazito sana. Mimi kama kuna kitu huwa naongeaga, huwa mimi siongei habari za mataira.
Habari mataira, taarifa za mataira zinanoga sana, zinanoga sana. Mwaka huu unakwenda kupata cheo, mwaka huu unakwenda kupata kibali, pesa zako, nyota yako. Mpendwa, mimi kama kuna mtu aliiba nyota alijisumbua. Kama aliiba nyota yangu alijisumbua, kwa sababu sikuwa na kazi nayo, hata ilikokuwa sijui, ilichokuwa inafanya sikijui. Mimi pamoja na Yesu tu. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Siyawezi katika nyota imulikayo, hapana, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi hapa nilipofika sina nyota yoyote. Mimi nyota najua iko kwa waganga wa kienyeji, mimi sina. Zingine ziko kwenye mawingu kule juu, zingine wanazo waganga. Mimi sina nyota, sina mpango wa kuwa nayo. Yesu peke yake anatosha. Imani za mataira, nyota yako imeibiwa, nyota yako imeibiwa. Nani kaiba? Mjinga. Aliyeiba mjinga angechukua tu.
Angekuja kuomba.
Hata kuomba niombe ya nini? Uje uniombe nyota ya nini? Mimi nyota ziko juu kule, ziko juu kule. Zingine ziko kwa waganga kule.
Nyingi tu.
Uje uniombe nyota ya nini?
Nyingi tu.
Nisaidie nini nyota?
Sawa.
Nisaidie nini? Hasikuweko Yesu wakati anakuja. Kwani Yesu alileta nyota? Nyota hazikuweko.
Hapana.
Nyota zenyewe zilimwabudu anavyokuja, zikaashiria, zikasema mwanaume wa shoka amezaliwa duniani. Mwanaume wa shoka. Mwanaume wa shoka, kiboko ya magonjwa. Magonjwa alivyomuona kwa mbali akapiga magoti. Mapepo yalivyomuona kwa mbali akapiga magoti. Mateso kwenye miili ya watu alivyomuona kwa mbali akapiga magoti. Halafu akasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Yeye kukaa tu ndani imekwisha. Akasema imekwisha. Taarifa nyingine, maana nyingine alimaanisha yeye akishakaa ndani yako, ugonjwa ule ule uliokuwa unakutesa vile vile ukikuona utapiga magoti. Utapiga magoti. Kwa nini? Unaye simba wa kabila la Yuda. Acha simba wa TAG, acha simba wa kikosi kazi, acha simba wa Assemblies. Yuko simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la kikosi kazi. Ah, huyo ugonjwa ukija unaambiwa nga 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 nga. Unashangaa, jamani, tumbo langu limekuja. Una simba wa kabila la kikosi kazi, una simba wa kabila la Pentekosti, una simba wa kabila la Assemblies, lakini simba wa kabila la Yuda, yeye alivyokuja, kichaa yule aliyekuwa pale makaburini akasema, tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Tunakujua. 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 Wapendwa, mimi ninaye ambayo hahitaji niitwe askofu.
Amen.
Na ndio maana pengine hata staili tulivyoanza hapa wengine hamjajua tumeanzaje. Swala la jina kama ulijui, wewe lijue jina la Yesu tu. Hili jina lingine kama ulijui halina kazi na wewe. Halikukufia na halina uwezo. Hawa watu wametoka wapi? Hakuna sababu. Lakini yuko mwanaume mmoja alitoka juu mbinguni, akaja akavaa wanadamu, utu wa kawaida. Huyo ndiye anayejua gharama na thamani yako. Huyo ndiye anayejua mateso na masumbufu yako. Kwa hiyo isikupe shida. Unaanza kusema sijui hata mhubiri nani. Umjue ili weje? Umjue ili weje? Hebu jua yule aliyekufia msalabani.
Amen.
Hebu mjue yule ambaye alisema imekwisha msalabani. Hebu mjue yule ambaye imeandikwa akayachukua magonjwa yetu, akauchukua udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Huyo ndo ujiulize naye jioni ya leo. Ujiulize naye, umwambie nataka kupona roho yangu. Umwambie nataka Huu upone. Na yeye kuponya sio kama kule kwa waganga kule kwa waganga mpaka mpeane mafuta, mpaka mpeane maji, alafu maji yenu na mafuta yenu yametutelekeza kipindi cha corona, yote yalijificha, yasiinuke tena, tena hayatainuka tena. Kipindi cha corona mmejificha nayo, kipindi cha corona yamejificha, hayajatokea kupiga kelele, yameiacha corona inavinjari mitaani, yameiacha corona inafungisha watoto shule, yamejificha mafuta na maji ya upako, yasiinuke tena katika jina la Yesu. Hayatainuka, hayatainuka. Hata serikali inajua nyie wezi, inajua nyie wehu. Hata serikali hapa ndio imejua. Hey, corona ilikuwa pepeto pepeto pepeto. Si mimi nahitaji cheo, nahitaji cheo ili nisikilizwe, nahitaji cheo ili niheshimiwe. Hekima ya masikini haisikilizwi. Lazima ujue masikini gani, lazima ujue masikini gani, masikini gani.
Yupi? Mm.
Haleluya. Hebu nisaidie kufungua Yakobo 1:9, tuelewane sasa. Nisaidie kufungua Yakobo 1:9. Sitaki nisome Biblia yangu, utasema Biblia hii imetoka alikotoka mhubiri huyu. Nisaidie kusoma Yakobo 1:9, usome tu kwa sauti kubwa, bila shaka utasikia. Imeandikwaje?
Waraka wa Yakobo 1 na ule mstari wa 9 anasema, lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa.
Imeandikwaje? Eh. Ehe. Kwa ndugu asiye na cheo aliye aende kwa mtume, aende kwa mchungaji.
Asiye.
Ndugu asiye na cheo afanyeje? Aliye afanyeje? Kwa nini afurahi wakati wanasema njoo tukuombee? Unalaana, unalaana na mikosi, laana za mababu zako, laana za wachumba za wajomba zako, laana za bibi yako kaburini. Wewe Yesu katika Galatia imeandikwa alifanyika laana kwa ajili ya laana yoyote uliowahi kulaaniwa. Alifanyika nuksi kwa ajili ya nuksi yoyote ambayo unahisi unayo. Alifanyika mkosi kwa ajili ya mikosi unayosema uko nayo. Kwa kupigwa kwako yeye akasimama msalabani akasema imekwisha. Alisema imefanyaje?
Imekwisha.
Imekwisha. Ndugu asiye na cheo na afurahi.
Amen.
Atafurahia nini? Atafurahia nini?
I say.
Atafurahia nini?
Oho.
E Bethlehem, e Bethlehem, hu mdogo kamwe, maana Kristo anazaliwa kwako.
Ndio. Yes.
Bethlehem ni mwanadamu yoyote, ni mji wowote, ni nchi yoyote inayofungua moyo Kristo aingie ndani yake.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Haijalishi jinsia yako, inajalisha moyo wako.
Ndio.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, usiangalie jinsia yako.
Usiangalie jinsia.
Usiangalie jinsia yako. Usiangalie elimu yako. Usiangalie umri wako. Hebu angalia moyo wako. Umekaribisha nini? My dear, kama kwenye moyo. Unajua pengine shida iliyopo sasa, hatuna fafanuzi nzuri sana kwa habari ya kikosi kazi ni nini na mipaka yake ni wapi, na Yesu ni nini na mipaka yake ni wapi.
Ndio. Aha.
Oh.
Ndio.
Hatuna maelezo, yani kila anayesimama, kwa mfano hivi tukisimama hapa, watu wakisha kuja humu, basi watakachosikia ni kikosi kazi, kikosi kazi, kikosi kazi, kikosi kazi. Nataka nikwambie hivi, wengi mmepokea kikosi kazi, hujapokea Yesu.
Oh. Eh.
Ah. Sawa.
Wengi mmepokea assemblies, hujapokea Yesu.
Ndio. Sawa.
Ndugu, kilichokuacha na madeni sio wokovu, ni assemblies.
Ah.
Ndio.
Kilichokuacha na magonjwa sio Yesu, ni Pentekosti.
Ah.
Yesu hawezi kuishi na magonjwa kwenye mwili mmoja.
Anasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Yes.
Ninyi ni makao yake. Yaani kilichokuacha na maswali haya na majibu, unatamani kujinyonga, ni Assemblies, ni kikosi kazi, ni Pentekosti.
Oh.
Amen.
Yaani kwa bahati mbaya moyo wako ulikuwa unataka Yesu, ukakutana na kikosi kazi, ukakwambia umeshamkuta.
Ukuta kazi mwe. Yes.
Shida yako wewe, shida yako ilikuwa ukutane na Yesu. Yule uliyesikia alikutana na Bartholomayo.
Ah.
Akasema nataka kuona, na wewe ndio uliyekuwa unamtaka. Wewe ulikuwa unamtaka yule Yesu ambaye alikutana na wakoma 10. Wakasema ukitaka waweza kututakasa. Wewe ndio uliyekuwa unamtaka. Kwa bahati mbaya hapa katikati umekutana na madalali.
Kikosi kazi.
Umekutana na madalali.
Yesu.
Wamekuambia huyu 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 huyu, yaani huyu kikosi kazi ndio Yesu.
Huyu huyu huyu.
Huoni majoho, huoni mabuti, huyu ndio Yesu, huyu ndio huyu huyu. Ona tunavyojifyatua, ona tunavyojifyatua. Mpendwa, Yesu hakuja tujifyatue.
Yes.
Hakuja tujifyatue. Aliona mateso kwenye moyo wake.
Oh.
Aliona mateso kwenye mwili wake.
Amen.
Yeye hakufuata mavazi ulionayo.
Ndio.
Hakufuata elimu ulionayo.
Hallelujah.
Hakufuata mali ulizonazo.
Kweli.
Alifuata mateso na mahangaiko ulionayo.
Kweli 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 kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa bahati mbaya tumekutana na madalali.
Sawa.
Tumekutana na madalali.
Yes.
Yaani kila mahali unakutana ni mtu anageuka. Kanisa letu, askofu wetu, mchungaji wetu.
Kwa kweli.
We, hatutaka kusikia mchungaji wenu na nini?
Sawa.
Mimi nina mizigo. Kuna mtu amesema leta mizigo. Huyo ndo nataka nimtwike mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie, nisaidie kumwambia jirani yako, sijaja kumjua mchungaji wako. Sijaja kumjua mchungaji wako. Wala sijaja kujua jina la kanisa lako. Mimi nina mizigo.
Mimi na mizigo.
Nimekuja kumtwisha mbeba mizigo. Hata Mungu mbeba mizigo peke yake ni Yesu. Hao wengine wote ni madalali. Hawafikishi huo mzigo. Wanaupasua katikati, wanaangalia kama umeweka mwera, kama hujaweka wanaweka na vya kwao na vya kwao, wanakutwika nao.
Rudi nao.
Ndio maana kuna kitu nasikitika nacho. Wahubiri hawanielewi sana, wanahisi na watukana.
Amen.
Wanahisi nimekosana nao, lakini ukweli sio huo.
Ndio.
Mhubiri yoyote wa miaka mingi nyuma anafahamu Pentekoste haukuwa huo.
Kweli.
Ndio.
Watu leo wanaacha, mnaacha kwenda makanisani kwa sababu ya wingi wa michango.
Kweli kweli.
Ulishaahidi zingine Jumapili nyingine hujatoa za nyuma wakakuaibisha nyingine. Haujatoa za nyuma wakaweka harambee na sikukuu ya wamama. Haujatoa nyingine sikukuu ya watoto na vijana. Kwa hiyo unakuta sasa madeni yaliyoko kanisani leo. Hey. Wewe ugonjwa na malaria ziko pale pale. Mashaka na mawazo na sintofahamu ziko pale pale. Kinachofika mahala unaamua Jumapili hii sitaenda kanisani. Jumapili wewe kilichofanyika ni kwamba ulikwenda badala ya kutua mizigo ulibebeshwa mizigo. Sasa imekulemea, umeamua ukaage nyumbani tu. Mimi mara kadhaa ndio maana huwa nasema hivi, sikatai watu kutoa sadaka na nitaruhusu watu watoe sadaka, ila huwa nasema kanisani kitu cha kwanza kilichokuwa kimelengwa sio watu watoe mchango au watoe sadaka.
Amen. Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza kilicholengwa kanisani, watu watulizwe mioyo,
Amen.
watu watolewe mateso, watolewe maumivu kwenye mioyo, watolewe maumivu kwenye miili. Kwa njia hao watu wakishatolewa hayo mateso, halafu pengine hapo ndo waambie, hebu mshukuru Mungu kwa vipawa vyako. Lakini ile ambayo
Tumekutana tu hapa, hakuna tulichokisikia. Cha kwanza sadaka weka kwanza. Hayo yatakayoendelea utayaelewa, hujayaelewa.
Sijui mwenyewe.
Tumalizane.
Sisi tumalizane mapema. Na ndio maana anasemaga mara nyingi sana ile mnayosema waleteni wenye shida na matatizo mbalimbali wataombewa.
Ehe. Bure.
Watu ingawa sasa hivi mmeshtuka, najua hata huko Songea mmeshashtuka.
Eh.
Hamwendi sana kule, waleteni wenye shida na matatizo mbalimbali. Unajua kinachochanganya pale ni hiki. Waleteni wenye shida na mateso na matatizo mbalimbali. Hivi kati ya anayeanza kuchukua hela
Ehe. Na anayetoa.
na anayetoa, nani ana shida?
Anayechukua.
Eh?
Anayechukua.
Sasa kinachoanza kwenye mikutano ni nini? Ni shida kutoka au ni bahasha kugawanya?
Basha.
Nataka uelewe hapa, nani mwenye shida? Mimi nadhani yale matangazo hata huku Songea, wasaidieni watu, wasaidieni wahubiri, isaidieni pia na serikali iwasaidie wahubiri wao wanatangaza matangazo ya ukweli.
Sawa. Aha.
Tangazo lio inatangazwa hivi: njooni kwenye mkutano wa hapa Songea.
Ndio.
Kiwanja kinaitwaje kile kikubwa kile?
Maji maji matatu.
Eh? Njooni kwenye kiwanja cha Majimaji, wenye shida mbalimbali tumekuja.
Inaingia
Hilo lilikuwa ndio tangazo. Wasaidieni, wasaidieni wahubiri. Wahubiri wasaidieni, wajitahidi kuwa wa kweli.
kweli kweli.
Waseme njooni kwenye uwanja wa Majimaji kwa sababu wenye shida mbalimbali tumekuja.
Yesu.
Kwa sababu kabla ya mahubiri, kabla ya maombezi, unayosema maombezi, kabla chombo cha sadaka kwanza na bahasha na rambo nyeusi kwanza. Jambo nyeusi kwanza, nyeusi, bahasha zinagawanywa, zinakusanywa kwanza.
Eh. Sana.
Zinakusanya kwanza. Alafu huko mbele zikiendelea porojo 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 porojo, sema basi mkajage na kesho. Wenye shida mbalimbali tutaendelea kuwepo hapa. Mimi naamini hivi, kama kweli tunawaitaka watu waje, kweli watu hawa wana shida, tutoe shida kwenye mioyo yao, tutoe mateso kwenye maisha yao,
Ndio.
Amen.
tujibu maswali yaliyoko kwenye mioyo yao, alafu baadaye kwa mujibu wa Biblia tuwaruhusu wafikirie kumshukuru Mungu kwa sababu wameuona mkono wake.
Amen. Amen. Amen.
Tena tusiwatishe laana, tusiwatishe laana, kwa sababu huyu tayari amelaaniwa, unaanza kumwongezea na laana. Usipotoa utalaaniwa. Mwambie hata nikitoa nimelaaniwa.
Yesu Mwokozi.
Kwani toka mwanzo kutoa sana ndio kuna kitu kimebadilika? Zaidi madeni yameongezeka, magonjwa yameongezeka. Hayo vile Mungu shida yake. Unafikiri shida yake Mungu ni pesa za watu?
Ana.
Sio pesa za watu.
Ndio.
Shida ya Mungu hata kama huna hela ni mateso ulionayo.
Kweli kweli kweli.
Ni hofu na woga ulionayo.
Kweli.
Ni sintofahamu ulionayo. Ni kujidharau unakojidharau. Yaani kuna watu hapa unajidharau, unasema mimi ni mwanamke. Mimi sijaolewa. Mimi sijasoma. My dear, mimi namshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ameniokoa sijasoma.
Amen.
Alafu ningeongezea kachuo ka Biblia ndio mungesema chuo cha Biblia kitu sijasoma. Na sina mpango nacho. Na baadhi ya watu fulani kwa masilahi fulani ya wenye chuo walisema usiposoma Biblia tutakukatili usihubiri katika nchi ya Tanzania. Anasema unajisumbua tu. Unajisumbua tu. Huwezi ukazuia neno la Mungu lisihubiriwe. Huwezi ukamzuia mwenye haki. Ni sawa na kuhamisha bahari. Huwezi ukamzuia mwenye haki. Mimi sijasoma. Walitaka wanilazimishe nikasome chuo cha Biblia, nikasema mi Yesu nayemjua hakusoma. Hakusoma chuo cha Biblia. Elia nayemjua hakusoma chuo cha Biblia. Petro nayemjua hakusoma chuo cha Biblia.
Hakusoma.
Paulo alisoma chuo cha Biblia. Anavyoanza kuhubiri alisema nimehesabu kama mavi.
Yaani chuo na zile degree zile zote zile Paulo alizimeza akaenda kuzitita chooni.
Amen.
Alafu mimi ukaniambia nikachukue mavi aliyotita Paulo ndio nichukue mimi nianze kuwahubiria watu mavi.
Aya. Yes. Amen. Amen.
Mimi ninachoongea, shida mnayotaka ni nini? Mtu kuwa mzima. Mtu kuwa mzima.
Ndio.
Mimi nikwambie hivi, ugonjwa wote ulionao, hudhuria semina hii toka leo mpaka Jumapili. Jumapili twende tukaone kama huo ugonjwa upo.
Kweli.
Huenda sikuwekei mkono, huenda sitakutabiria chochote, lakini maandiko yanasema hulituma neno lake huwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Mpaka leo hii, ingia leo, jana tumerusha klipu jana, mtu aliyepoza tarehe 29 mwezi wa 15 alikuwa amepoza. Hawa vijana walikuja mbele hapa, alikuwa amepoza, yuko tu pale eneo la kanisa, hajawekewa mikono, hajaombewa ombewa. Sisi lile eneo la kanisa, eneo la kanisa tunasema ndio mahakama kuu ya rufaa iliyo juu ya mahakama zingine zozote. Nyie mna kipindi maalum cha kuombea wagonjwa mwishoni. Sisi tangu unaingia kwenye mlango wa kanisa, umeingia kwenye eneo ambalo ugonjwa hautakiwi ukae juu ya mwili wako.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Sisi kwetu sio ajabu. Sio ajabu mtu anasema nilipokanyaga tu kwenye geti, kwenye geti la kanisa, nilipokanyaga tu
Oh.
Ipo kanya.
ugonjwa sijui ulikoenda.
Amen.
Sema wenyewe unajua hii ni mahakama kuu.
Amen.
Haleluya. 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 Kuna kijana alipoza pale, alipoza wiki 3 zilizopita. Mpendwa, kupoza hata ukinywa dawa. Kwanza wengi wanakunywa na ugonjwa hautoki.
Asilimia kubwa
Asilimia kubwa mpaka kufa.
mpaka
Na hata wanaokunywa dawa ni kuanzia miezi 3 ndio anaweza akatembea. Nikwambie tu, hata wanaofurahi kikosi kazi na nyewe mnaumwa, akikosea vibaya anaumwa.
sawa.
Tukikosea kosea, kwa sababu ugonjwa unatembea kwenye makosa, kwenye uzembe. Bila uzembe miaka mingi sana sana
Sana. Sana.
bila uzembe. Yale mafua yale ya kwamba sijui huyu ana mafua na mimi atakuja, piga chafya mpaka pa mwisho.
Yes.
Piga chafya mpaka pa mwisho, hayaingii. Hayaingii. Amen.
Amen.
Alifanya uzembe mwanangu. Yeye alikuwa anafunga sana, alisema sitakula asubuhi na mchana miaka yangu yote. Anafunga toka asubuhi mpaka jioni. Wakati wa kufungua anakula hata kiporo, matonge mawili, matunda mawili, ndizi moja, mwogo mmoja, mwindi mmoja, tayari kesho anafunga tena.
Andazi.
Unajua kufunga sio ujinga. Yaani sio njia muhimu ya wajinga kuendesha maisha
Oh.
au wavivu. Kwa hiyo mwisho wa siku sukari ikashuka. Ikafika kiwango kwa wanaofahamu 0.9 si 1.9. Mpendwa, nataka nikwambie, wanasema mtu hawezi kuishi.
Huyo hawezi kuishi.
Hawezi kuishi. Kilichofanyika ni kwamba ye badala ya kufa akaparalyze upande. Sasa sisi tunachojua ni mtu ambaye anatukanwa pamoja na sisi.
Amen.
Unajua wakati mwingine kuibeba injili ya kuambia watu unaweza ukawa safi bila dhambi, sasa hivi ni matusi.
Kweli kweli unajifanya.
Sasa hivi kuambia watu unaweza ukawa mzima bila kuombewa, sasa hivi ndo matusi.
Unajiona.
Amen.
Eh.
Nimesikitika, kuna clip nimerusha juzi kwamba CCM msituletee walevi wawe wabunge, msituletee malaya wawe wabunge. Hiyo hiyo wameinuka watu, mwanasiasa umepotea wewe, unakwenda sasa ni kuzimu.
Mwanasiasa umepotea, umeacha njia za Mungu.
Sema moja.
Wewe
Yaani kuonya watu Wasifanye dhambi ni kupotea.
Yesu tusaidie.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunatukana matusi ya kila aina.
Amen.
Mpendwa, wote tunaovumiliana nao kwenye matusi hayo, likimkuta lolote lazima tubebe mzigo wote.
Amen.
Sasa yule kijana kweli alipoza kwa uzembe. Alipoza kwa nini? Kwa uzembe. Lakini tukasema Baba, sisi ili eneo ni mahakama kuu ya rufaa.
Amen. Amen. Amen.
Manake hospitali ya rufaa ikishindwa, hii ndio hospitali kuu.
Yes.
Manake Muhimbili ikishindwa, ile ndio hospitali kuu.
Kabisa.
Mimi katoto kangu aka kanaitwa Wokovu aka.
Ndio.
Walisema moyo umetanuka. Maji yamejaa kwenye nini?
Kifua.
Kwenye kifua. Nini kingine? Figo zimefeli.
Zimefeli.
Kwa hiyo kwa huruma hospitali ya rufaa Mbeya walitaka waniandikie na kunipa usafiri wa bure niende Dar es Salaam. Nikifika Dar es Salaam nako nikasaidiwe na Wasamaria wema kwenda India. Nikasema we Yesu, mwana mimi sijapokea kikosi kazi, wala sina shida na majoya wa kikosi kazi, wala sina shida na mabuti yao, wala kujifyatua kwao. Mimi kwenda kanisani na kwenda nikutane na wewe. Kwenda kanisani ni ili nikukabidhi mizigo yangu, na kwenda kanisani ili nikubebeze fadhaa zangu, na kwenda kanisani ili nikubebeze maumivu yangu. Bwana, huu mzigo sio wa kwangu, wala sio wa India, wala sio wa Muhimbili. Huu mzigo ni wa kwako. Hii ndo kazi uliijia Baba. Hey, ako katoto kabini kaambia naomba basi mchungaji, ikiwezekana kama una uwezo zamani hiyo ni 2012 wakati kana mwaka mmoja nadhani au kana miezi Kakiwa na miezi 10.
Miezi 10. 10.
Wakasema pengine nikasema nashukuru jamani, nilikuja ili nijue rufaa zenu zimeishia wapi. Ninaomba niende na mtoto hospitali ya rufaa. Wakasema basi kama una uwezo mwenyewe mchungaji, afadhali kama una uwezo. Tena wakati huo sio mchungaji. Unajua uchungaji wengine, uchungaji sijui tu. Wengine hatuna mpango nao.
Hatuna mpango nao.
Mimi na mpango na Yesu mpendwa.
Amen.
Mimi na mpango na Yesu. Hata ukiniona nahubiri, mimi na mpango na Yesu. Kwa sababu wachungaji wengi tumeona kufa kisukari, wengi tu, wengi tu. Wengi kulikuwa na kina misitu mingi, tukapita kipindi cha corona misitu ikaungua. Kulikuwa na upepo wa kisulisuli, upepo wa kisulisuli unaleta wanaume, upepo wa kisulisuli ukasomba, upepo wa kisulisuli. Tuna wachungaji chungu nzima tu, chungu nzima wana visukari. Nimesikia mmoja ananyang'anya makanisa, alinyang'anya sana makanisa ya watu, alimnyanyasa na mhubiri mmoja mwenye haki, alimnyanyasa, alimtia tia ndani, alimtia tia ndani, alimtia tia ndani, alimtia tia ndani. Sasa hivi ni kichaa mwenyewe.
Umekuja.
Wachungaji wengi tu wana kisukari barabarani humu wengi, ukaniambia mimi lazima mimi wewe ni mchungaji, usitaki uchungaji wenu. Sitaki uchungaji wenu.
Kabisa. Mimi
Kasome maandiko, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wake.
Wote waliompokea.
Sio wachungaji wake, wana wake, wana wake, wana wake. Mimi hata siponiita mchungaji hainihusu. Sina kazi nayo.
Kabisa.
Kwani hapa nilivyosoma nimwambia amekuja mchungaji Mwandete Mwangururi. Komba Komba sina. Nimeongea kuja mchungaji hapa. Kwani hapa tuna shida ya kujua nani mchungaji nani sio? Hapa tuna shida ya kujua Yesu aliyekuja kubeba mizigo ya watu. Aliyekuja kubeba maumivu ya watu. Sasa mchungaji anachukua tu hela zetu ndio useme tu wewe mchungaji, mchungaji. Kwa hiyo wachungaji si shida zao ni hela. Kaniita mimi mchungaji, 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 mchungaji. Nitage kama umeuona, lakini sina kazi nao.
Sawa.
Amen.
Sina kazi nao.
Amen. Sina kazi nao.
Sina kazi nao mimi.
Sina.
Nenda kaulize wewe unajua wewe kisukari huna. Kama hana mke wake anacho.
Ndio tumbo.
Kama mke wake hana kisukari wana vidonda vya tumbo au wana pressure. Kwa sababu sadaka zenye mule za wenye laana ikuache laana.
Tukana watumishi wetu. Wamejitukana wenyewe, kwani hawana? Kwani kama hana akamshukuru Mungu basi ameokoka kweli. Huyo kweli ana Yesu.
Eh, huyo kweli huyo.
Kama hana kweli ana nani? Kweli ana Yesu. Kwa sababu Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Nimewahubiri wachungaji, usiseme na watukana. Nimewahubiri wengi, vidonda vya tumbo vimetoka, wamesema mchungaji, sasa tu heri tuachane na hili jina, tushikamane na Yesu huyu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mchungaji. Mchungaji sasa mchungaji, basi kama unaweza kumpeleka mtoto wewe mwenyewe India, mpeleke tu. Mpeleke, asante kama una uwezo huo. Akasema, ninayo India. Hebu nimpeleke India. Nikakabeba katoto. Usiku nikakabeba mkononi, kana miezi 10. Nikasema nimeleta mtoto wangu India Bwana. Wewe ndo India wewe.
Amen.
Nimekaleta katoto India, nazunguka nako. Kwa kupigwa kwako mimi nilipona pamoja na uzao wangu. Mimi nimepona pamoja na jamii yangu. Mimi nimepona pamoja na nyumba yangu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Kugeuka huku na kule, katoto kalikuwa kanalia masaa 24. Kila nikikabeba, nikikapeleka theater ya India, India ya baba, kananyamaza, naenda kukaraza. Kakiinuka kakalia, nimekabeba. Jehova, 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 nimekaweka. Jehova. Miaka 10 na ngapi sasa hizi? 10.
10.
Hatuna cha kifua kimejaa maji.
Hakuna.
Hatuna cha figo zimefeli. Hatuna cha moyo umetanuka. Haka hapa kapya. Kapya. Huyo ndo Yesu, ndo Yesu naye kuhubiria, ndo Yesu naye kuhubiria. Mimi mke wangu huyo nilimuoa anatumia miwani.
Sana macho manne.
Nilimuoa anatumia nini? Miwani. Vidonda vya tumbo, miguu kuwaka moto, kifua sijui na nini, si fungus, si nini, si nini.
Miguu. Kifua. Vingi. Fungus.
Mimi nikasema hivyo vingine ambavyo havionekani sina kazi navyo.
Achana navyo.
Hebu tushughulike na vinavyoonekana. Mimi hapa ninapoishi huwa siishi na ugonjwa na wagonjwa.
Amen.
Hapa ninapoishi mimi, kwenye eneo ninaloishi, Yesu naye muita cha kwanza. Mhubiri mmoja alisema Yesu kabla hajatoa dhambi kwa watu aliponya kwanza ugonjwa.
Oho.
Yesu kabla hajamtoza mtu sadaka alitoa ugonjwa.
Kweli.
Yesu, yani hakuna cha kwanza ambacho alikifuata kama Yesu kuwafanya watu wawe wazima. Cha kwanza. Hakuna cha kwanza ninachomwamini Mungu. Ukimwabudu sawa sawa, sawa sawa, anachoanza kushughulika nacho cha kwanza kabisa ni aina yoyote ya ugonjwa unaojua wewe unao.
Oh. Ndio. Oh.
Aina yoyote.
Hey, hey.
Haija kuna watu walikuwa wanakula hela za laana. Yuko jamaa wangu huyo. Huyu ni trafiki mpaka leo huyo.
Eh.
Ndio.
Ni askari trafiki. Alikuja macho naye anatumia miwani.
Miwani.
Sijui meno yanauma yeye na familia yake.
Meno.
Familia yake nzima wote watoto na mke wanatumia miwani.
Ndio. Watoto na mama. Miwani.
Hey, lakini hela za barabarani tena siku ya mwisho karibia naokoka alinipiga faini mimi. Nimetoka kuhubiri injili Karatu. Karatu mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha. Nimetoka, nimesafiri mote humo njiani hakuna askari aliyenikamata. Huyu jamaa ndo akanikamata.
Na wewe kushoto.
Nimeshafika Mbeya kilomita 10 kufika nyumbani. Nikamwambia ndugu, nimetoka mbali sana. Sijakamatwa na yeyote, hakuna aliyenipiga faini yoyote. Wewe Mbeya hapa?
Ya Kaisari.
Anasema vya Kaisari mpe Kaisari. Yote hiyo ana shida ya rushwa. Sasa mimi rushwa sitoi.
Tatoa 30 ya.
Mimi rushwa, kama una shida na hela, chukua hela. Chukua hizi kawalipane serikali. Mimi rushwa sitoi. Akachukua hela yangu.
Lete hiyo.
Baada ya muda ile hela ikaenda kunena mema.
Yesu.
Tenda kunena mema. Nakuta tu siku ya siku anakuja ametoa kofia ili nisimtambue. Nikacheki. Yesu wewe jamaa, wewe sio yule unipiga faini bwana wewe. Wewe sio askari wewe. Wewe sio trafiki wewe. Umekuja kufanya nini? Nimekuja kuokoka. Sema trafiki hawaokoki, toka hapa. Toka hapa. Hebu nenda kwenye makanisa mengine kule. Trafiki utaokoka hili kanisa hili. Sasa mchungaji, nimeona kwenye mtandao, mimi nataka hili hili. Nasema usinitanie. Sikuombei, sifanyi chochote, nenda. Kama kweli umeokoka, nikuone kesho humu kwenye maombi.
Aya. Kombe.
Sikuombei sala ya toba wala sikuombei ugonjwa ulio nao. Njoo kesho kwenye maombi. Ha? Na magongo, kwa sababu ile aokoke, ile 30,000 yangu ilimuroga akagongwa na gari, ikavunja mguu. Wakaenda kuweka chuma. Ndio nakuta huyo. Mchungaji, nimekutazama sana kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa hivi niko tayari sasa. Sema toka hapa. Wezi ni magongo tu hayo. Wezi ni magongo tu. Hapana mchungaji, hapana. Nimepona kufa, nimepona kufa. Kia moyoni nasema 30,000 yangu hiyo.
Inafanya kazi.
30,000 yangu hiyo.
Yes.
Akaja alafu kesho yake akasema, nakuta kesho yake huyo yumo kanisani.
Bwana.
Ah, Bwana, Bwana.
Kacha.
Ah, Bwana, Bwana.
Bwana.
Ah, Bwana, Bwana. Nikasema ili jamaa inaweza nikaokoka kweli.
Anaweza kawa kwanza.
Inaweza nikaokoka kweli. Nikakuta kesho kutwa limo. Jumapili hilo hapo limewahi.
Yes.
Wiki ya pili. Sisi mara nyingi nikwambie, sisi watu ombeaji ugonjwa.
Kweli.
Tuna maombi tu ambayo mara nyingi tukishasema anza kuomba, hayo ndio theater.
Kweli.
Hayo ndio theater. Ni kweli ni ya kipumbavu sana. Ni kweli unaweza usiyakuta Assemblies wala Pentecost, ila utayakuta Calvary. Yesu wakati anaenda Calvary, utayakuta ameomba mpaka jasho la damu limemtoka. Utayakuta nasema Farisayo mmoja na mtoza ushuru walikwenda mlimani kuomba. Mmoja Farisayo, mmoja mtoza ushuru. Mtoza ushuru Farisayo alipofika kule akasema, katika jina la Yesu Kristo
Kristo aliye hai.
ninakuamini Bwana Yesu. Najua unaweza. Najua ni Mungu unayesikia hata kabla hatujaomba. Oh, shaka na baba seri masoko yana. Mimi sio kama wasio na imani. Hawa wanaoomba masaa mengi hawa. Yaani wanaoomba masaa mengi ni wenye dhambi sana. Mimi Yesu unanijua ya kwamba ni shemasi. Unajua ya kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni mwimbaji, mimi natoa zaka na fungu ya 10. Mimi katika jina la Yesu Kristo ninasema, ninaharibu, ninavunja, ninakanyaga, ninachoma moto, ninatupa kuzimu katika jina la Yesu.
Nikiomba na kushukuru.
Ninaomba na kuamini. Amen. Pendwa, hayo maombi ya Farisayo. Yuko mtoza ushuru. Mtoza ushuru yeye hakutaka hata kuinua macho yake juu. Maandiko yanasema akajipiga piga kifua, akajipiga piga kifua, akajipiga piga kifua, akasema sina sababu ya kujieleza vitu vingi. Mimi ninachokijua, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Nakuhitaji Baba, unisafishe, nisafishe Bwana. Najua na magonjwa haya yanatokana na dhambi zilizo ndani yangu. Kisukari hiki kinatokana na dhambi, mashaka niliyonayo yanatokana na dhambi, huzuni niliyonayo inatokana na dhambi. Safisha Baba, safisha Baba. Akalia akasema nisafishe. Akasemaje? Maandiko yanasema wala si yule Farisayo, bali ni yule mtoza ushuru aliyeshuka amekubaliwa na Baba.
Amen.
Tunajielewa kwamba maombi ni ya watu wasio na akili. Ni maombi ya watoto. Kwa sababu tunavyoomba, hata ujamaa wangu, hata umuone sasa hivi hapa ni askari mpaka leo.
Sio kama
Kaka hapa. Lakini nadhani umuone, kama hukumuona vizuri wakati tunaomba, basi uje kesho, uje baadaye.
Naam.
Sisi hatuna cha askari.
Hatuna
Hatuna cha mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya kuna siku alikuja. Akaja kanisani. Tukakuuliza umekuja kwa nini? Sema nimekuja kusali. Akasema sisi kusali kufungua ibada hapa masaa mawili. Hivyo ndio tunafungua ibada. Sasa inabidi akakaa pembeni akaanza kucheki picha. Akawa anacheki picha. Mwisho wa kipindi cha corona, my dear. Mwisho wa siku akaanza kuchukua video akaangalia ile nyumbani. Akasema sijawahi kuona watu wanaomwelekea Mungu namna hii. Alitumwa aje atusitishe kwa nini hatuvai barakoa na kwa nini tunakusanyika. Akaicheki ile filamu ile. Akacheki yale maombi, kapiga picha zile. Kapiga picha kaanza anatikisa kichwa tu. Akasema kwa namna hii corona haiwezi kukaa. Kwa namna hii ugonjwa hauwezi kukaa. Akasema mchungaji, naomba tuonane kesho ofisini. Nikaenda ofisini, nilipofika akasema wewe ndio mchungaji wa kanisa? Akasema nilitumwa niwasitishe kwa habari ya maombi na habari ya ibada mnazofanya. Mimi naomba nikwambie hivi, kaendeleeni tu. Hiyo taarifa imetumwa kutoka anakokujua, kutoka unakokujua wewe. Toka unakokujua wewe. Yako aina maombi, iko aina ya imani itakufanya unawiri na kustawi popote.
Oh. Amen.
Popote. Popote. Staili zako za kuabudu zitakuwa ni kama unapotea kesho.
Aha.
Kama unaanguka kesho. Sema maombi ya watoto. Wanaomba kitoto kitoto. Maidia kwa Mungu ukienda kikubwa hupati kitu. Maidia kwa Mungu ukienda kimama hupati kitu.
Amen.
Maidia kwa Mungu ukienda kilembo hupati kitu. Maidia kwa Mungu ukienda kisera haupati kitu. Kwa Mungu ukienda kizee haupati kitu.
Amen.
Kwa Mungu wanakubaliwa watoto. Usituone hivi ukaona ni watoto. Ila tunajifanya watoto. Tunajifanya watoto. Yohana anasema inanifaa sana mimi kupungua ili yeye aweze kuongezeka.
Oh.
Mimi inanitosha sana kupungua.
Hallelujah.
Inanitosha sana kupungua na kuwa mdogo sana yeye aweze kuongezeka. Na maandiko yanasema hakuna aliye mkuu katika uzao wa wanawake kuliko Yohana, isipokuwa atakayekuwa mdogo kuliko Yohana. Hakuna aliye mkuu. Moja kitu ambacho nimekiona kwa Yohana kilichomfanya awe mkubwa kwa kiwango alichokuwa mkubwa ni kupungua. Ni kupungua. Wakati maaskofu wetu wanaingia baada ya maombi na sifa, ndo anaingia. Yesu anataka askofu na mchungaji ndo angeanza kuonyesha anavyopungua, anavyogaragara chini, anavyoshuka na kusema Baba, sina thamani, Baba, siwezi peke yangu.
Amen. Amen.
Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu.
Amen.
Andiko anasema huwapa neema wanyenyekevu, lakini huwapinga wajikuzao. Na ndio maana moja kitu ambacho tumepigania kanisani, tumesema ikiwa umekuja ni meneja, umeneja wako acha nyumbani kwako na ofisini kwako, acha getini, acha getini umeneja wako.
Pembeni. Pembeni.
Kama wewe ni mwalimu ama ni mwalimu mkuu, ualimu na ualimu mkuu acha pembeni. Kama wewe ni mfanyabiashara una maduka mengi, ufanya biashara uache pembeni. Tukishafika mbele za Baba, tukishafika mbele za Baba, mwamuzi wa mwisho wa maisha ya mwanadamu, hakimu wa mwisho, hakimu wa kweli wa maisha ya mwanadamu, tukishafika mbele zake
Oh. Amen. Ndio.
Tunatakiwa kuonekana ni watoto.
Hey, haleluya.
Watoto. Hapo ndevu zetu tunazisahau.
Kabisa kabisa.
Hapa mojoho yetu tunayasahau.
Shusha chini.
Hapa heshima zetu tunazisahau.
Ndio.
Hapa tunaitwa baba watoto tunazisahau.
Amen.
Mimi nakumbuka nyakati zingine katoto kangu haka kalikuwa kapendi kaone baba analia. Kalikuwa kapendi kuona mama analia. Nikaona kila ninapokuwa mbele za Mungu, wakati mwingine kwa sababu ya furaha ya Mungu alivyoniokoa na kunifanya nilivyo hivi, wakati mwingine unalia kwa machozi ya furaha, wakati mwingine kwa kuwahurumia watu wanavyoteseka na magonjwa ambayo mimi nimetoka, wanavyoteseka na maumivu ambayo mimi nimetoka, nilikuwa najikuta nalia kwa furaha na nalia kwa huzuni, nikisema Mungu, mtoe na mwanamke yule pale, mtoe na kijana yule pale, mtoe na binti yule pale. Sasa kuna siku nikakuta katoto haka kanataka kutumiwa na shetani. Eti kila ninapolia mimi kenyewe akataki mimi nilie. Kila ninapolia akataki mimi nilie. Nikasema wewe unatumiwa na shetani wewe. Cha kukufanya dawa ya moto ni moto. Cha kukufanya ili uache kulia sikupigi kwa sababu najua una huruma juu ya baba yako. Sasa kesho nitakuonyesha show. Nikawa nimekapania siku ya Jumapili ndio siku ya kukaonyesha show. Neema ikashuka, wingu likashuka, nikakuta machozi yanakuja, ninalia. Ghafla mimi nimeinama, nimelala namna hii, ninalia, nakuta nasikia sauti ya mtu mwingine analia hapa juu. Kuinua macho hivi nakuta nikatoto kangu kanalia. Nikasema wewe leo ngoja nikuonyeshe. Wewe leo ngoja nikuonyeshe. Mimi na mimi ni mtoto. Na mimi kwa baba ni mtoto. Wewe kwangu ni mtoto, na mimi hapa niko mbele za baba, na mimi ni mtoto. Sasa ili nikuonyeshe na kulilia wewe. Wewe ndio unayekulilia. Nilivyokainukia ilibidi nikatazame macho hivi. Kanavyolia na mimi nikasema, kakalia nikasema, Baba, Baba, Baba. Kwani kalisema baba? Kalinyamaza. Ilibidi kaanze kutoa macho. Nakuta baada ya kuendelea kulia kametoa macho, akasema hii ndio nini? Hii ndio nini? Mimi ndo baba yangu. Na yeye anaita baba. Hivi mimi ndo baba yake? Baba yake yuko. Kananitazama. Mimi nalia. Naita. Ndugu kalikuwa na miaka 2 nadhani toka kipindi kile. Mpaka sasa hivi akajawahi kulia tena. Sasa wewe na mimi ni mtoto kwa baba. Hakajawahi kulia tena, nikasema shetani nimekushinda.
Ehe.
Unataka kunifanya mimi mkubwa? Mimi mkubwa kwa wanaonijua mkubwa, lakini kwa Mungu mimi ni mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wote waliokuja wakaja na namna za kitoto, Mungu alibeba mizigo yao. Mungu alibeba fadhaa zao. Huyu ndugu alikuja na miwani, yeye na mke wake wote wanatumia miwani. Na watoto watatu wote wanatumia miwani. Watoto wako sekondari wote wanatumia miwani. Sijui meno wote yanawauma. Kafika pale tukasema umekuja mahakama kuu.
Amen.
Wewe ita tu.
Ita tu.
Ita.
Yes.
Na magongo. Wiki ya pili, mfupa wa mtu mzima wa miaka 50 maidia hauwezi kuunga kwa wiki mbili.
Kweli.
Mfupa wa mtu mzima miaka 50 hauwezi kuunga kwa wiki mbili wala kwa mwezi. Hapo hospitalini nikapewa miaka. Akajikuta wiki ya pili yeye mwenyewe, hakuna aliyesema achia magongo. Hakuna aliyesema inua magongo. Yeye mwenyewe maombi hapo yanaenda dakika ya 40 sijui dakika 60, saa 1 na dakika 10, saa 1 na dakika 20.
Oh.
Tunafungua ibada hapo, sio maombi ya siku ya maombi. Hayo ni maombi ya kwamba Bwana tunakuletea roho zetu, tunakuletea maisha yetu, tunakuletea miili yetu. Sisi wenyewe hatuwezi. Saa 1 na dakika 10 na dakika 20 na dakika 30 nakuta magongo kule. Nakuta mtu analia.
Hey Baba. Mwokozi.
Kuangalia kuna magongo, au ndo maana unalia, umeshakutana naye, ndo maana unalia, umeshakutana naye. Kwa hapa hatuna la kufanya, endelea kulia. Wiki moja ikapita, kaenda kwa daktari, daktari toa chuma. Toa chuma. Wewe, haiwezekani, mtu mzima pima. Procedure, toa chuma. Si pima ona. Daktari kucheki, mfupa mbona umeunga? Mbona umeunga? Lakini tu kitaalamu, sababu ya kitaalamu imeshashindwa, toa. Umeshapima mfupa umeunga, ambao ungejua ungeunga kwa miaka 3, si kwa mwaka.
Nimepewa sindano za kuchoma mpaka lini? Nasema sindano kwa watu wakachomage wenyewe. Ulizochoma zinatosha. Siku mbili tatu nakuta hakuna cha sindano, kidonda cha kupona ambacho ametoa sio mfupa, cha kupona sio wiki, siku mbili hakipo.
Eh.
Ni watu tunamcha Mungu ambaye mpaka leo hubeba mizigo ya watu.
Amen, amen.
Ila simba wa kabila la EAGT hawezi kubeba mzigo wako. Simba wa kabila la Kikosi Kazi hawezi kubeba mzigo wako.
Hawezi.
Simba wa kabila la Pentecost Holiness hawezi kubeba mzigo wako. Ila simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mwokozi wa ulimwengu, Yesu pekee hawezi kubadili huzuni yako na ikawa furaha. Haweza kubadili matatizo yako na zikawa fursa. Haweza kubadili vikwazo na vizuizi vyako ikawa ni madhabahu ya kutangazia uwezo wake. Aweza kubadili.
Aweza. Aweza.
Aweza kubadili.
Aweza.
Hayo unayoona ni matatizo ya familia yako yanaweza kuwa jukwaa la kukupandisha juu. Ila ifike mahali fungua moyo wa kumpenda yeye kuliko kitu kingine chochote hapa duniani.
Kweli. Amen, amen, amen.
Watu ambao walibeba mizigo ni watu ambao walimpenda kuliko walivyopenda baba zao. Anasema ampendaye mwana babaye au mamaye au mwanaye kuliko mimi hanistahili.
Mamaye hanistahili.
Mimi nakuongeza, ampendaye mchungaji wake, shemasi wake, dini yake kuliko yeye hamstahili.
Kweli, kweli.
Ndugu, wote tuna dini. Wote tuna nini?
Dini.
Wote tuna dini. Ila mimi dini yangu sipendi. Mimi sipendi. Sipendi.
Sawa.
Kabisa, hilo ndio mjue. Dini yangu sipendi.
Pendi.
Mimi Yesu nampenda sana.
Amen.
Nampenda sana.
Nampenda.
Dini? Si mchungaji? Sio askofu? Mimi askofu yule ananiunganisha na Yesu sana. Ananiunganisha na Yesu, Yesu kabisa. Yesu ananiunganisha na Yesu.
Yesu mwenyewe.
Yesu kabisa.
Mwenyewe.
Yesu yeye hawezi, huwezi ukaungana naye, huwezi ukakutana naye. Kaacha mateso ulionayo. Kaacha maswali ulionayo. Kaacha shida ulizonazo.
Oho. Amen.
Mimi kuna wachungaji walikuwa marafiki zangu kweli yani. Kweli. Nilipofika mara nikaona sadaka zina nguvu kuliko roho yangu.
Ndio.
Kwanza sadaka nikawapa, nikasema shida yenu kwa nini? Sadaka nikawapa nyingi mfuko. Nikasema ila sasa nataka kwenda kumtafuta Yesu. Sadaka nimewapa sasa sio muhimu, nachukua kila siku kila siku. Zinatosha. Wanapodai sadaka usiwanyime kama mwishoni. Wape. Ila sema sasa nataka kumtaka Yesu. Sababu kwenye sadaka wanaambiaje? Wanaambia ukitoa leo utapona ugonjwa, si ndio? Wanaambia ukipona utabarikiwa, si ndio? Ukipona utajenga nyumba, si ndio? Ukipona si utapanda cheo, si ndio? Sasa kama hujapata siku ya kwanza, hujapata kwa sababu sasa ndio mnazidi kufilisika. Na mimi nilifilisika niwaambie. Mimi nilipata zaidi ya milioni 16 zote walinipuna Dar es Salaam. Wachungaji tena nawajua na majina na wenyewe, nikiwa huwa nawaangalia macho nawaambia wewe ulikula hela zangu wewe. Mwisho wa siku niliwakabidhi nikasema kwa sasa sitoi tena. Naomba sasa nikamtafute Yesu. Nikamtafute nani?
Yes.
Ndugu, tangu nimkute.
Amen.
Tangu nimkute. Yeye haangalii nina shilingi ngapi mfukoni.
Sawa.
Yeye haangalii nina shilingi ngapi. Sasa hivi ukitaka uzee wa kanisa ziwemo. Kwenye makanisa yetu kama wewe ni mzee wa kanisa hazima ujue umemsikia meneja. Akija meneja uchaguzi au uteuzi, hilo ndo nakwambia kwenye makanisa yetu. Kama wewe ni mzee kiongozi, ni mwalimu wa kawaida, akija mwalimu mkuu uteuzi. Nikasema Yesu wa aina hiyo mimi siko tayari.
Sawa.
Mimi nataka Yesu ambaye anakupokea ulivyo, anakuhitaji ulivyo. Yeye ndo anaanza kuyabadili maisha yako.
Amen.
Kama kuna vitu vya kutoa, nimeandika kitabu, sio kiko wapi? Sio kiko wapi kitabu? Sio kiko wapi kile cha sadaka?
Ichi.
Hiki kitabu hiki nimesema hivi. Sisi na Biblia inataka utoe kwa kuwa umebarikiwa, sio utoe ili ubarikiwe. Hiki kitabu na vitabu nimeandika Nyakati wa Kwanza sura ya 29 kuanzia mstari wa 9, utaona kubarikiwa hawatoi watu ili wabarikiwe. Kubarikiwa wanatoa watu baada ya kubarikiwa. Naomba uisome hiyo, uisome hiyo. Uisome hiyo mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 9. Tuisome hiyo, tuisome hiyo kidogo. Tuisome hiyo kidogo. Tuisome hiyo kidogo. Tuelewe mahali fulani, tuelewe mahali fulani hapa.
Amen, amen, amen.
Tuelewe mahali fulani hapa. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 9.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 kuanzia mstari wa 9.
Imeandikwaje?
Ndipo hao watu wakafurahi.
Ndipo hao watu wakafanyeje?
Wakafurahi.
Sasa ukaone kama kwenye makanisa yetu tukitoa tunafurahi. Ukitoa na mtu tunaiangalia mara mbili mbili, anakuambia toa 20,000. Unaangalia ndio. Basi wamesema tutoe ili tubarikiwe. Sikia hiyo.
Ndipo hao watu wakafurahi.
Wakafurahi
kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe. Kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo. Kwa hiari yao wenyewe.
Kwa hiari yao wenyewe Wamemtolea Bwana.
Wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu.
Akafurahi kwa furaha kuu. Endelea, endelea.
Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Na
Hebu soma 14, 14.
14. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi?
Mimi ni nani? Ndio. Kwa hiari hivi.
Kwani vitu vyote vyatoka kwako.
Vitu vingapi vinatoka kwake?
Vyote.
Alafu
Na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Walimtolea vitu vya nani?
Vyake.
Kwake mwenyewe.
Wametoa vyao. Hivi hapo maandiko yamesema, Bwana, vitu vyetu tumekutolea ili utubariki. Hapa vitu vyetu tumekutolea. Bwana, kumbuka nilikutolea, nilikukopesha.
Naweka nadhiri.
Wewe toka hapa. Wewe ukamkopeshe Mungu wewe. Wewe ukamkopeshe Mungu wewe. Wewe utapukwa unajikunia kimti wewe. Imeandikwa mkopesheni, ilikuwa danganya toto. Anayekopa ni mwenye shida. Nani mwenye shida kati ya wewe na Mungu? Hebu ulize jirani yako, unaweza kumkopesha Mungu wewe? Mwambie au tuache tu Mungu. Unaweza kumkopesha Magufuli wewe? Bwana, nilikukopesha. Bwana, kumbuka. Nilikutolea fungu la 10. Ulimtolea wa AGT. Ulimtolea mchungaji wangu. Ulimtolea mchungaji. Ndio maana wewe ni tumbo. Ndio uzima mwema. Ndio uzima mwema. Kwa Mungu haziko.
Umo.
Mungu anataka moyo wako, hataki hela zako. Mungu anataka moyo wako. Mungu habariki wenye dhambi. Habariki kwa sababu ametoa pesa. Mungu anauangalia moyo umeufunguaje. Hata kama huna chochote, yeye anaweka vyote.
Yes. Yes.
Na Mungu naye mwabudu mimi. Mimi na magari matatu. Nimewahi kutoa nani ili Mungu anibariki? Sijawahi kutabiriwa na mtu.
Man.
Sijawahi kuombewa na mtu.
Yo.
Ili mimi nitajirike.